Karibu kwenye taarifa kutoka kote ulimwenguni. Jina langu naitwa Billy Daima. Hii ni Mandai Online TV na tunaanza na taarifa kutokea jijini Dar es Salaam ambapo tunaarifiwa kuwa Mchungaji Priska Mfaume wa kanisa la EAGT Buyuni jijini Dar es Salaam ameitaka jamii ya Watanzania kumtumikia Mungu katika kila tatizo wanalopitia, hata lile ambalo halionekani kwa macho ya binadamu. Mchungaji huyo ameyasema hayo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam katika mazungumzo yake na waandishi wa habari ambao walimtembelea. Nikinukuu kauli yake, Mchungaji Priska anasema, ukimkimbilia Mungu hata ukiwa na changamoto za aina gani, anaweza kukuokoa hata kama wamekuchimbia kaburi, alibainisha mchungaji huyo. Mchungaji Priska ambaye pia alizaliwa katika familia ya Kiislamu, tena familia ya swala tano, amesema aliugua ugonjwa wa ajabu na kupata uponyaji kwa kuwa Mungu aliingilia kati maisha yake. Bado tunaendelea kusalia jijini Dar es Salaam na sasa tunaangazia habari kutokea huko Chanika. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavara Chanika jijini Dar es Salaam, Chiku Mwalutambi, amesema analenga kuhakikisha changamoto za wananchi wake zinatatuliwa kwa wakati. Hata hivyo, amesema anajivunia kutekeleza zaidi ya asilimia 90 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chiku ametaja miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kukomesha tatizo la ukosefu wa maji, kujenga vyumba vya madarasa shule za msingi na sekondari na kudumisha ulinzi na usalama wa mtaa huo. Ametoa kauli hiyo hivi karibuni alipotembelewa na waandishi wa habari katika ofisi za serikali ya mtaa huo. Mwenyekiti huyo anaendelea kusema kuwa anafurahi ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yani CCM kwa asilimia 99.9, alisema. Mwenyekiti huyo ambaye ni mwanamke aliyewahi kwenda Beijing mara mbili kudai haki za walemavu wanawake nchini ni mlemavu na mwenye upendo.